Ni nguvu za malaika. Nguvu za nini? Za malaika. Kichwa chetu cha habari ni nguvu za malaika. Cha kwanza lazima tujue malaika ni kitu gani ama malaika ni nini. Amen. Lazima tujue malaika ni nini na malaika ni kitu gani, na tunaongelea malaika wa aina gani. Amen. Maana ya malaika, malaika ni mjumbe. Sema mjumbe. Malaika ni mjumbe, ni yule mtu anayetoa taarifa ama anayefanya kazi. Amen. Huyo ndiyo malaika. Fungua katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa pili. Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa pili. Ndiyo. 33 mstari wa pili.
Kutoka 33 mstari wa pili inasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno linatuambia katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa pili, anatuambia kwamba nitamtuma malaika akae mbele yako ili akawaangamize na kuwaondoa hawa watu ama maadui zako. Amen. Ndiyo mwezi wetu huu kwa ajili ya malaika kuwaondoa hawa maadui waliosimama mbele yetu. Lazima akawaondoe. Watu wengi wana malaika lakini wanashindwa kuwatumia. Wanashindwa kuwahudumia. Amen. Ni kweli lazima ili umtumie lazima ujue siri ya malaika. Kuna aina ngapi za malaika ili uanze kuwatumia wale malaika? Kuna aina mbili za malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa kwanza ni wa Mungu. Hao wanatumika kwa ajili ya watakatifu, wanatumika kwa ajili ya wana maombi, wanatumika kwa ajili ya wale watu wanaomtafuta Mungu katika kweli. Amen. Hilo ndio kundi la ngapi? La kwanza. Kundi la pili ni malaika wale wa kishetani ama wa Lucifer. Wale sasa ndio wanatumika kwa waganga, wanatumika kwa wachawi, wanatumika hivyo. Kama vile unakumbuka kuna kipindi walitokea malaika fulani waliagizwa kutoka mbinguni. Walivyoshuka wakatembea na mabinti. Amen. Waliwatamani wale mabinti, wakaingiwa na roho ya uzinzi. Ikawavaa, wakaanza kutembea na wale mabinti. Wale mabinti walivyozaa wakazaa mijitu mikubwa. Wale ndio malaika walitembea nao wale watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale wakatupwa kuzimu kwa Lucifer. Ndio leo hii wanatumika. Bwana Yesu apewe sifa. Sema wanatumika. Kwa hiyo wewe sasa, je, upo kwenye grupu gani ili Mungu akutumie? Amen. Ili Mungu afanyeje? Hakutumie kupitia hawa malaika. Na watu wengi wanao lakini wanashindwa kuwatumia. Kuna watu ili malaika yako apate nguvu, unafanyeje hawa malaika? Lazima uwalishe chakula. Lazima ufanyeje? Uwalishe chakula ili malaika wawe na nguvu ndani yako, wakutumie unapotaka kuwatuma ama kuagiza, ili wakafanye. Lazima wawe na nini?
Na nguvu. Nguvu ya kwanza ni neno. Una neno gani wewe ndani yako? Lazima uwe mtu wa kusoma neno kila itwapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ili hao malaika wawe na nguvu ndani yako, wawe wenye uwezo wa kukupigania. Amen. Ni kweli una malaika ndani yako, lakini wewe huwezi kuwatumia. Adui anao anawatumia. Ndio maana kuna wakati anawaagiza kwako ili wafanye kazi, wakutandike. Amen. Lakini wewe una malaika unashindwa kuwatumia, unashindwa kuwaagiza kwa sababu hawana nguvu. Ndio maana wanajikuta wamefungwa ndani, wanashindwa kufanya kwa sababu hawana neno. Chakula, neno ndiyo chakula chao. Lazima uwe unasoma nini? Neno, ili wawe na nguvu. Wewe hapo kwako ni kazi kusoma neno, siku nzima inapita bila hata neno. Malaika gani atakuwa na nguvu kwako? Hata adui anapokuja utapambana naye vipi? Jambo la pili ni maombi. Lazima malaika wako wale chakula cha maombi. Amen. Lazima awe na nguvu katika maombi. Je, wewe hapo ndani yako unaomba kwa siku mara ngapi? Ama nendo ukilala unasinzia katika jina la Yesu. Upo kwenye chandarua unalala tu. Umeamka ni saa 9 tu usingizi. Katika jina la Yesu, pepo toka, pepo toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo, Yesu toka. Katika jina, kwa sababu ndani yako ni dhaifu, hakuna malaika wanaokutia nguvu, hawajashiba. Amen. Wanatakiwa wao washibe neno, washibe maombi, ili asifungwe na mapepo. Kila mwanadamu ana nguvu ya malaika ndani yake, na wapo malaika wanafanya kazi, lakini wewe je, unampa kazi gani yeye ili afanye kazi kwako? Ili kesho yule malaika anapoulizwa na Mungu, kwa nini kufanya kazi ya huyu mtu, hatasema mimi sijapewa oda. Oda gani umempa malaika ili aifanye kazi? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na nguvu ya nini? Ya maombi. Una nguvu gani ulimwengu wa roho wa kuamuru kama wewe hauna chakula cha maombi? Bwana Yesu apewe sifa. Chakula namba 3 ni kufunga. Lazima uwe mfungaji. Kwa wiki unafunga mara ngapi? Wewe unashangaa ndani ya mwaka mzima hata kufunga hata mara moja hakuna. Lazima chakula chako ili huyu malaika apate nguvu, lazima uwe mfungaji. Wengine hata tarehe zao za kuzaliwa hawafungi, hawaiombei tarehe yake. Wakati pale unapofariki wanaandika tarehe yako ya kuzaliwa pia. Manake adui anajua huyu tarehe yake ya kuzaliwa hivi, manake anaitizama kupitia nyota ya tarehe yako. Unatakiwa uiombee ile tarehe, uifunike asiione. Wengine ndio mpaka kwenye mitandao wanatangaza tarehe yangu ya kuzaliwa ni fulani, leo ni siku yangu ni hii ya happy birthday. Wewe ndani yako lazima uwe mfungaji ili malaika wako wapate nini? Wanenepe. Wewe tu unanenepa huku, ila ulimwengu wa roho malaika wako wamekonda hatari, watafungwa kila itwapo leo. Kila siku utalalamika mimi na mapepo na mapepo. Sio mapepo, bali ni uzembe wa kutomlisha chakula nani? Malaika zako.
Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue chakula kingine ni machozi. Sio machozi hayo unapigwa na mume wako huko tunasema hiki ni chakula ni cha malaika. Hapana. Unavyoomba unamlilia Mungu, machozi yanatiririka. Kile ni chakula mojawapo cha kwake, ili wapate nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomlilia Mungu katika kweli, na yeye anasema kweli. Oh, lile chozi analila na kwenda kulifanyia kazi. Namba nyingine, ili malaika yako awe na nguvu, lazima utumie. Watu hapa kidogo watashangaa, wanakula chakula cha uvumba ama ubani. Malaika iko chakula kwake pia ni muhimu. Ndio maana waganga wanatumia kutuma kupitia nini? Uvumba na ubani, kwa sababu wanajua ile siri kwamba wale mapepo wake wanakipenda kile chakula. Wewe malaika yako anakula nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kile ni chakula cha kwake, unakinenea, ndipo unampa oda, kwa sababu ameshiba, anaenda kufanya kazi. Amen, amen. Lazima ndani yako usimame katika kweli. Na hao ni malaika, ili ni washibe, lazima ujue unawalisha malaika wa namna gani pia. Ni kweli ni wa Mungu, lakini unamlisha chakula gani? Alafu ni wa namna gani hao malaika? Aina ya malaika namba 1. Malaika wa kwanza ni Mikaeli. Huyu ni mlinzi mkuu wa nuru, ukweli na haki. Huyu ni malaika wa kwanza, Mikaeli. Ni malaika wa haki, ni mkuu. Huyu una uwezo wa kumtuma na akafanya hoda kazi papo kwa papo. Nenda kachinje kitu fulani, anaenda kwa sababu yeye ni mlinzi, anakulinda wewe. Una malaika gani anayekulinda? Ni malaika Mikaeli. Lazima hakulinde, lazima umlishe chakula kizuri ili afanyeje? Hakulinde. Huyo ni wa kwanza, ni mlinzi mkuu katika nuru yako, katika anga, katika ardhi, katika hewa. Shusha malaika Mikaeli mahali pale unapoishi, mahali pale penye kazi kwako, adui hataweza kuja kwenye mwili wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Malaika watatu Gabrieli. Huyu malaika ni wa ujumbe na mawasiliano kutoka kwa Mungu. Huyu anashuka, anasema na wewe, ukimwita malaika Gabrieli. Amen. Huyu ndio anayetoa taarifa na anayekuletea wewe taarifa. Ndio maana anayejua saa, ikishafika saa 12 ni wakati wa oda. Kuna wengine wanapanda juu, kuna wengine wanashuka chini kukupa taarifa. Wewe muda huo uko wapi? Unamtafuta Mungu muda huo ama uko busy na shughuli zako? Hapo ndio wakati wa utulivu na kusikiliza, ili hoda gani imetoka mbinguni na kusema na wewe. Muda wa saa 12, muda wa saa 9, muda wa saa 6, muda wa saa 3. Hiyo ndio mida wanacheza katika yale masaa, saa 3, saa 12, saa 3, saa 6, saa 9, saa 12. Unacheza na hiyo mida. Hiyo ndiyo ya maombi, unaomba ili upewe oda kwamba sasa hivi Mungu anasema nini juu yangu. Bwana Yesu.